Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo wa leo ekembea na Marimoko as always Mombasani. Bwana, niko na mwanangu Escobar babake hapa ndani ya Sauti House, au sio? Wajua mwanangu tangu last week hivi mwanangu alikuwa anatrendishwa sana. Imagine mtu hajatoa nyimbo yake na trend. Wewe uone kama hiyo ni favor ama uone kama ni yani ni upeo fulani ama ni hata sijui nitauhitaji, lakini ni mtu ambaye yani ina maana kwamba ni hatoki midomoni mwa watu hata kama hatoi nyimbo, yani yuko tu midomoni mwa watu. So mase niko hapa naye leo nataka tujue mawili matatu kumhusu Escobar, kimya chake na kuwaje. Mwanangu hivi vipi?
Mimi niko poa, niko chonjo ile mbaya.
Kwa fiti kabisa. Au sio bwana? Hivi hivi Escobar ukiamka asubuhi hivi, unajua wazi maybe nimekaa kama 2 months sijatoa ngoma, lakini kwa mitandao uone una trend. Wewe unajisikiaje wewe?
Najisikia tu fresh kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba zile kazi nilizozifanya ni kazi ambazo bado zinaweza kuhit, yani mpaka miaka 10 inakuja. Unaelewa, ni nzito, yani nilifanya kazi nzito. So I feel good. Yeah.
Au sio bwana?
Bwana.
Na labda kinachofanya labda sasa hii Esco hana pesa ile ya zamani ni nini hasa? Maybe kuna vitu ambavyo vimefanya Esco hana mbio kama zamani. Labda tatizo ni nini?
Jambo la kwanza financially. Financially kwa sababu unajua mziki sasa umepanda bei, si kama zamani. Kando na financially pia nimekuja nika lose connections. Unajua kwa sababu kama unavyosikia inafaa hizi kazi tukizitoa kuanzia huku pwani Mombasa nizipush mpaka na nijipeleke Nairobi, nizipush mpaka Nairobi.
Yeah, sure.
Unajua kando na audio mpaka ushoot video. Video pia nayo bei yake unavyoiona. Kulingana na ile level mimi niko, sifai kushoot video ya low quality. Yani ile tu ni ati nishoot nitafute mtu tu kamera yote mwambie oh nishoot video, nikupate shilingi 5,000 nishoot video, haitanisaidia. Nifaa nitoe video ya bei kubwa.
Au sio bwana?
Yote hiyo inakuja katika financially. Sasa hapo kwa financial ndio nimefail, yani siwezi kudanganya bro.
Okay. Na umesema kitu kama connection. Connection unamaanisha nini?
Connection inakuja kwa, unajua unapokuwa umepotea kwa game, watu pia wanaanza kukupoteza katika network zao. Shows hawakutafuti tena show wewe, wanatafuta watu wengine ambao wako katika hizo mindset zao saa hiyo, unaelewa? Katika pia yani dili nyingi utakuwa kosa. Hata pia katika mambo na kupromotiwa katika hizi hata ma DJ yenyewe kucheza ngoma zako, unaona utakuwa haupo.
Sure.
Yeah, so that's why connected inakuwa ni unakuwa disconnected.
Au sio bwana? Na kwa mimi kwa kiasi gani inakutesa mentally?
Yeah, hapo mwanzo ilinisumbua sana. Nilikuwa silali bro. Nilikuwa nateseka sana, nasikia vibaya yani. Ni kama ugonjwa fulani yani, nilikuwa na yani sisikii poa. Yani paka ilinikondesha yani. So nikaja nikakaa chini na mkubwa wangu fulani. Akaniambia bro, hauwezi lazimisha. Uko na kitu hakiendi, wewe kwanza shukuru Mungu kwa kile ambacho pale ulipofika. Then kama Mungu kweli anakupangia utakuja reopen tena hiyo mlango. Wewe tulia, jipange, jipange upya. Ujibrand upya. Sasa hii acha kile kitu watu waongee nini, hiyo kitu happen. Si wewe yani mimi si wa kwanza. Kuna watu ambao isha happen ya tayari kitambo, nchi za hapa ndani, nchi ya kwetu hapa Kenya na nchi za nje. So kwa sasa nimekuja nikajikubali. And I'm still working. Unajua yani naifanyia kazi hiyo issue.
Au sio bwana?
So ilifika point nikaona haina haja niwe haraka, acha niongelee tu vibaya. Wale ambao wataniheshimu wacha waniheshimu, unajua, but ipo siku mambo yatarudi level.
Naam.
Yeah.
Kuna matokeo watoto wadogo ambao maybe wamekuwa ukiwaona hivi, alafu maybe wanaongea maneno ambayo maybe unajua wazi haya hii ni kukosa heshima ama labda ni kukosa tuseme ni elimu ama kukosa ile kwamba respect, kitu kama hicho. Ukiamka tu hivi unaona tayari mtu amekutukana mtandaoni amesema Escobar aache muziki, Escobar afanye ABCD. Wewe kwako wewe unaichukuliaje?
Okay, mara ya kwanza kama nilivyokuambia pia nilikuwa nachukulia na nini nasikia vibaya, lakini nikaja nikaona huyu ana right. Huyu pia ni mtu, hiyo ni yani ni idea yake yeye. Yeye, yani ni fikra zake. Unaelewa? So yeye ana haki ya kuongea vile yeye anaongea. Kwa sababu kulingana huu wakati, kwa sababu nikajiuliza mbona ule wakati nilikuwa nikitrain nikihit huyu alikuwa wapi ya kuongea? Sasa hii nimenyamaza ndio naongea. It's okay. So mtu kama yule unamkubali kwa sababu ni watu ambao pia wanakumotivate. Unajua maybe hata kuna idea kwa huna, anaongea kitu fulani ambacho ni kweli huyu jamaa ongea hichi kitu, ni kweli, acha nikifanyie kazi. So watu kama wale mimi nimekubali, acha waongee, ni wakati wao.
Watu wao.
Yeah.
Unasema Esco aache muziki pia?
Huwezi kunipangia mimi niache mziki bro, kwa sababu mziki nilipokuwa naanza sikumwambia mimi nataka kuanza mziki. So mziki nitaacha mimi mwenyewe ule wakati itafika, kwa sababu najua kuna wasanii wengi bro ambao hawaimbi na ile siku imefika wataka kuimba wanaimba tu. Yeah, so hakuna mtu anaweza kudirect mwenzake hata unaambie fulani ache kitu fulani kitu fulani, hiyo haiendi. We kama nilivyokuambia, hilo ni wazo lake. Oh, mtu fulani ache kuimba. Sasa yeye ndo anavyosema yeye, lakini kuna watu wengine yes amesema hivyo, kuna mwingine hapo hapo ataingia kwa comment aseme bro, mimi wazina kurespect na nakupenda sana, so nakuombea Mungu upate nguvu urudi kwenye muziki.
Sio bwana.
Yeah.
Bwana sawa, unajua na kitambo wakati mkiwa mna push music wakati mna Susumila enzi hizo, maybe huko na mitandao ilikuwa labda kidogo ama hiyo use of mitandao ilikuwa labda sio sana. But sasa now that mitandao imekuwa sana ni mingi, una uwezo wa kuuza muziki wako mitandaoni. Una face swala kama ile la kuuza muziki mitandaoni, rather than kushindana watu kama hao kwamba labda kuna shows maybe unajua mlango ukifungwa kuna unafungua, kwa sababu watu wengi sasa wanaamini kwamba kupata hela ya muziki lazima upige show. Na understand vizuri. Labda kwa upande wa Escobar, je, umetumia mtandao kusambaza muziki wako vizuri?
Yeah, nimetumia sema nilichelewa, lakini nimekuja nikaweka nyimbo zangu zile za kitambo zote katika mitandao. Ziko katika mitandao na nashukuru zinafanya vizuri. Malipo pia napata. Mitandao ni mingi sana, kuna paka masikiza tune, unaelewa? Ni ujue jinsi gani utakavyo, kwa sababu sisi tayari mashabiki wapo wanapenda mziki wetu, kwa sababu hata mwingine unauliza, kuna ngoma fulani bana sijaiona, nimesearch lakini sijaiona. Tafadhali tafute tuwekee kwenye mtandao pia sisi tuendelee kustream.
Oh. Sure.
So nashukuru mitandao imenisaidia pia.
Naam.
Yeah.
Na kwa hivyo kwa wasanii ambao ni kizazi kipya ama watu ambao sasa ndio wameniunikia ama wamechipuka sasa hivi. Ngine ambao unawasikiza sana Escobar.
Ni gani?
Watoto ni wanaongelea wasanii wa sasa ambao umeona Escobar unaweza kuwa hata wiki hii wewe hujamsikiza udogo. Ni kama nani?
Tuseme kuna msanii kama huyu Echo.
Eko.
Echo ni msanii mzuri sana, yuko poa, napenda vile anavyofanya muziki wake. Unaelewa? Tani za kanka za ngoma zake. Kuna Echo, kuna KO.
Chimbi.
Jimbi, kuna Happy C.
Yeah.
Yeah, hao ni wasanii ambao wako fresh yani. Alafu Shabiki yani mtu wangu yani toka zamani sana.
Shabiki.
Yeah, Shabiki. Wewe unamsikiza sana.
Bwana. Da. Bwana mimi hoja sina kama mimi sitaki kwenda mbali sana, lakini maybe tungeambiwa tu sahihi. Wajua kuna mwanao by the way ambaye jana alipata nomination kubwa sana. Anaitwa Fikirini Jacob. So, okay, simjui vizuri but na nimesikia kwamba wewe umetoa mbali naye sana. Ndio message yake basi ya hongera mbele kamera hapo.
Haya, Mheshimiwa Fikirini Jacobs, my brother, mkubwa wangu. Mi najua kwamba yeye anapenda sana mayouth, vijana.
Yeah.
Mi kama kijana mwenzake ndio ni mkubwa wangu. So kitu ambacho nasema kwamba ajaribu sana kusaidia youth, kwa sababu sisi vijana ambao tumetegemea hizi kazi hizi za kuimba, ma DJ nini, unajua hatuna kazi ofisi, tuweze atuconnect zaidi kwa hizo ofisi za kutoa hizo michongo, wa create michongo ambayo sisi tutakuwa tukifaidi ili tujiendeleze kimaisha.
Yeah, sure.
Yeah, kabisa.
Au sio bwana? Mbali na muziki Esco sana anafanya nini?
Escobar mimi saizi bro, mimi saizi niseme ni landlord.
Asante.
Mimi sasa ni landlord na nashukuru Mungu, unajua nashukuru Mungu kwa sababu ni watu wachache sana wako na hizo issues.
Naam.
Nashukuru Mungu na ni kitu ambacho kinanifanya nikae. Hata nasema pia chante uvivu wa kurekodi.
Oh. Ah, not kwa sababu kwa nini Escobar kwa kimya sasa kwa muziki. Okay.
Sababu naona sasa kila mshumizi napata pesa naona tena nende ningerekodi.
Tosheka.
Kuna wakati dadangu Nyota ndogo mkubwa wangu, wacha kidogo niongee kuhusu Nyota. Nyota unajua pia yeye bado Nyota pia ni landlady. Yuko Voi, na kuna time alikuja akaulizwa maswali akasema, so amesema kulingana na yeye, lakini si mimi, na kama namnukuu hivi. Anasema sasa mimi tuseme yuko na laki 4, unaelewa, azitoe azitie kwa music, unaelewa, ama hiyo laki 4 aende akajenge nyumba fulani hivi, unaona. So akasema nikijenga nyumba hiyo ni sure bet, nikizitia kwa mziki hiyo ni kubeti, yani ni kama kubahatisha.
Okay. Shakuelewa.
Na mimi nikasema we dadangu we nimekusoma. Yeah, so maisha ndio hivyo. Yeah.
Bwana sawa, maneno yako ya mwisho Esco tukimalizia.
Ni kwamba jamaa tuweze sana kusupport mziki wetu, wasanii wetu tuwa support. Unajua mziki Ni connection, tunasema kuna msanii, kuna DJ, kuna presenter, unaelewa, kuna mashow organizers, wote hao wajaribu kuconnect hiyo industry. Hizo ngoma ziwe zikichezwa, alafu wale ambao wana organize show pia nao wao wakichukua wasanii wa pwani wawape hizo show. Na usimpe show kampa shilingi 5,000 10,000. Mpe pesa ambayo yule msanii itamsaidia baadaye, hata kama ni kwenda kutoa video kubwa. Kwa sababu gani? Unajua utachukua msanii kama vile tuseme mtu yote, kama vile tuseme K.O, umpatie pesa chache, alafu una expect huyo ashindane na msanii mwingine mkubwa kule ambaye yeye alipokuja huku umempa mamilioni. Unaelewa? So umempatia kazi kubwa sana, lakini mlipe pesa nzuri kama vile ulivyompa yule jamaa kule nje, ili huyo hapa pia naye kama mtu kutoa kazi atoe kazi kubwa, kwa sababu atakuwa na hiyo advantage kwamba nina pesa, acha niende kama Nigeria ama South Africa nikatoe kitu. Bwana.
Lakini sasa umesema mambo ya kwamba mtu ukipewa show upewe pesa ya maana. Kunikumbusha kwamba mwisho funga mwaka pale nilikuona kwa show ya gavana kule Kilifi kama sijakosea, ile ya Mung'aro nadhani. Na ni mwanao sana mwenye alikuwa ni yeye ndo boss anaangaliwa, ni mwanao sana Susumila.
Yeah.
Hivi unaweza kusema ulipo shilingi ngapi ile show?
Hiyo siwezi sema, lakini mimi nashukuru.
Ulipo show pesa nzuri.
Alinipiga simu direct yeye mwenyewe, bro.
Susu.
Wewe ndugu yangu na sitakudanganya bwana. Hapa kuna ABCD, lakini wewe nitakupa kiwango hichi. Unaelewa? Wewe ndugu yangu nakuheshimu. So namshukuru sana Yusufu.
Au sio bwana?
Yeah.
So ulikula vizuri.
Nashukuru.
Oya, asante.
Niling'ata vizuri. Nilikula biriani.
Oh, biriani.
Biriani ya kuku.
Biriani ya kuku. Basi huyo ni ama nitwaga ni mfungo ndo huo, so lazima tuende akapige nini hapa na pale masuala nini. Lakini wazee all in all, jamaa bado yuko, wanaosema kwamba ameacha muziki, amesema hapangiwi na mtu, muziki aliingia mwenyewe kwa ruhusa mtu. So sasa pia hapangiwi. So kila mtu mazee afanye kazi yake. Tizo Media, Tizo leo, nyuma ya kamera mwanangu Steve. Umetisha sana, big up sana. Oya, zidi kunifollow Tizo Media kila mahali. Na tumeenda mzee.